Sasa tutazame kwa upande wa magazeti ambayo tunayo hapo studio kwa siku ya leo ambapo moja kwa moja naanza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe lina habari kubwa inasema JPM atengua agizo la Mwakyembe na ndoa bila vyeti vya kuzaliwa ruksa, wanasheria watoa hoja tano muhimu. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini Lissu nje kwa dhamana, DPP amuokoa, mtandao wa dawa za kulevya watinga magerezani. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Zanzibar Leo, Lissu asomewa mashtaka matano aachiwa kwa dhamana. Ukurasa wa 6 ndipo inapatikana habari hii katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lakini JPM afuta agizo la Mwakyembe la asema agizo linanyima haki na ni kuhusu kutofungwa ndoa bila cheti cha kuzaliwa. Watalii 120,000 kutembelea Zanzibar, ni habari inapatikana ukurasa wa 6 wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini TLS kupata rais mpya leo na Balozi Seif ziarani nchini India. Habari kamili ni ukurasa wa 6 kuhusiana na hiyo ziara ya Balozi Seif. Lakini gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe linasema Mwakyembe aibu, ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili. Na vile vile kuna habari nyingine inasema nani ni nani urais TLS leo, na habari nyingine inasema kitendawili cha Lissu TLS ni leo pia, na wakurugenzi waliokataa kubadili matokeo wamefukuzwa kazi, ni Lowassa anasema hivyo. Ni gazeti Mtanzania linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaanza na habari kubwa inayosema Rais Magufuli atengua tamko la Mwakyembe ni kuhusu wasiokuwa na vyeti vya kuzaliwa wasifungishwe ndoa, asema serikali haiwezi kuruhusu sharti hilo, asisitiza ruksa kuoana. Na Lissu mguu sawa kwa uraisi TLS, na BOT watoa elimu kutambua noti halali na noti bandia. Ni gazeti Majira. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe habari kubwa inasema aliyefichua madudu ya Makonda asakwa, ni Mange Kimambi, Mtanzania anaishi Marekani, alishawahi kuandika tetesi za kujiuzulu kwa Samia Suluhu. Na kuna habari picha hapa inamuonyesha Mange Kimambi pamoja na Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile ukiacha na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema Aisee Lissu ni msumbufu, apangua kesi Kisutu, atua Arusha kwenye mkutano wa TLS kwa kishindo. Kuropoka kwa mponza Mwakyembe, JPM amshushua, atengua agizo lake ndani ya saa 24. Ni gazeti Tanzania Daima linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, siri nzito magereza, waziri ataja michongo inayofanywa na vigogo. Na lakini sakata la dawa za kulevya, Ridhiwani afunguka baada ya kuhojiwa. Na habari nyingine, Lissu kortini Dar es Salaam, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini JPM afuta marufuku ya vyeti vya kuzaliwa kwenye ndoa. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Tutazame gazeti Daily News ambapo tunaambiwa JPM atengua basi ile agizo la kuhusu ndo kuoa kwa ukiwa kwamba unapotaka kuoa lazima uwe na vyeti, uwe na cheti cha kuzaliwa. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeanza likisema JPM akipangua ile basi katazo la kuoana bila vyeti vya kuzaliwa. Lakini upande mwingine anasema TLS, yani chama cha wanasheria cha Tanganyika chenyewe moja kwa moja uchaguzi wake uko pale pale, pamoja na yote ambayo yameendelea, basi leo uchaguzi huo utafanyika. Lakini vile vile habari nyingine inasema rais aagiza wale basi wanaoendeleza huko katika migogoro kuchukuliwa hatua, na vile vile wale wanaouana basi nao pia waweze kuchukuliwa hatua, pamoja na wale waliochapa na viboko nao pia waweze kuchukuliwa hatua. Hiyo agizo lilitoa basi kwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. Tutazame ukurasa wa michezo na burudani katika magazeti yote haya, tukianza na gazeti hili la The Daily News. Tunaambiwa Yanga basi kusuka au kunyoa, washinde ama wafungwe huko Lusaka, ni katika mchezo wa leo, lakini kubwa zaidi kusonga mbele ni lazima washinde. Na habari nyingine inasema chama cha riadha nchini moja kwa moja chaanzisha kozi kwa ajili ya vijana, kozi ya vijana kwa makocha wazawa. Na habari nyingine inasema Munich na Madrid wao watakutana katika mchezo ule wa ligi ya mabingwa barani Ulaya katika hatua ya robo fainali, lakini mchezo lazima utakuwa ni baina ya wababe wawili, ni kocha wa Madrid anasema hivyo Zinedine Zidane. Lakini vile vile Mbao FC wao sasa watacheza na Kagera Sugar katika mchezo wa kujipima ubavu kabla ya kuendelea na michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Uhuru michezo na burudani inasema Yanga Zanaco hapatoshi ni katika mchezo utakaopigwa jijini Lusaka leo, lakini ZFA kuombea wanachama FIFA. Na habari nyingine ambayo ipo kimataifa zaidi, Leicester yapewa Atletico Madrid, Louis Matua Singida United. Hii ni habari nyingine kutoka hapa katika gazeti la Uhuru. Lakini Boko atamba kuiua Mbabane.